Uhaba wa kazi humu nchini na ufisadi katika sekta nyingi humu nchini umechangia wingi wa familia humu nchini kusalia na makovu sihaba inayotokea katika mataifa ya nje, ambapo mara mingi wapendwa wao hukimbilia kuzitafutia jamaa zao riziki, wasitambue yanayogodolea macho katika mataifa hayo ya ughaibuni. Katika kijiji cha Murumba, wadi ya Butsotso Mashariki, eneo bunge la Lurambi kunako kaunti ya Kakamega, familia ya Vincent Anzala sasa inalilia haki kutoka kwa serikali na wahisani ambao wanaweza isaidia familia hiyo kurejesha mwili wa mwenda zake aliyeaga pasi ufahamu wao kama familia kuzikwa nchini Somalia kinyume na mila na desturi za jamii hiyo.
Wakati alipotoka alisema anaenda kutafuta. Sasa tukajua ameenda Nairobi na alisema anaenda kwa ndugu yake. Kama mimi aliniambia anaenda kwa ndugu yake, sikujua anaenda kwa ndugu gani. Muda ndio nikasikia nduru. Kukuja nikapata ripoti eti yeye amekufa. Nikajaribu hata kunyamasisha dada yangu nikimwambia wacha tupate ukweli. Kufika asubuhi tena simu inapigwa kutoka Eastleigh. Huyo Anzala Vincent wanamsika. Tukajaribu hata kupinga kulingana na kimila yetu. Sisi wazee hawasikingi nje. Ukiwa na shamba mpaka ulale kwa mlango yako. Tukajaribu kuambia huyo Msomali mwenye ako Eastleigh. Hata hiyo wakati ndio tulianza kujua alipewa huyo Anzaleta aende kazi. Na kawaida kutoka tu kitambo Anzala kazi yake ilikuanga ya utopi. Hii mashini ya topi yeye anajua kuioperate. Sasa sisi tukashangaa na Somalia alifikaje? Huyo mwenye ako Eastleigh akatuambia mwenye anataka akuja nimpeleke penye kaburi iko. Mpaka saa hii lenye naomba tu serikali kupitia kwa huyo vile alimpeleka akiwa hai, kama alimpepa kama msiko si, mimi sijui tena, amrudishe tu kama msiko, sisi tusika hapa, hata kama ako kwa hali mbaya ni wetu, tutapokea na tutasika, ndio tuishi kwa amani.
Familia mwenda zake Vincent Anzala mwenye umri wa miaka 12 inaendeleza vikao la ujao kutafuta suluhu kwa masaibu yanaendelea kuwakumba baada ya baba wa boma aliyetoka nyumbani buheri wa afya kutafuta riziki yake kupitia kwa kazi yake udobi katika taifa la Somalia kabla ya kufariki katika njia ya tatanishi kuzikwa nchini Somalia pata majuma 2 iliyopita. Mkewe Tepla Nanzala anadai kuwa mumewe aliondoka nyumbani akiwa buheri ya afya na alifahamishwa kuhusu kifo chake na mazishi yake siku moja kwa mpigo kwa njia ya simu na yakatekelezwa bila idhini ya familia.
Niko na huzuni, mzee wangu alitoka hapa kwenda kutafuta Somalia. Muda si muda, nimesikia amekufa tarehe 31. Amemaliza siku moja, wananiambia wamemzika. Nimejaribu kufuatilia wanipee mwili yangu, wamekatalia. Naomba serikali na mchumba wetu Khamala na Finances Baraza na yeyote mwenye anaweza kunisaidia mwili yangu irudi. Alienda kazi ya kufua nguo kuanzia Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Kufika Alhamisi ndo ananipigia simu jioni saa 10, saa 2 ya usiku ati mzee amelala. Asubuhi tena nikapigiwa simu nikaambia na mtu mwenye anaitwa Douglas ati Anzala amelala. Nikauliza ameenda wapi? Sikupata jibu.
Wanawe Virginia Shamsa na nduguye Dominic Kombo wanadai kuzungumza na baba yao marehemu siku moja tu kabla ya kupokea habari za kifo chake, wakisema kuwa alikuwa amewadokezea kuwa alikuwa anasafiri kurudi nchini siku hiyo aliyopatwa na mauti.
Mi niliongea na baba usiku, akaniambia ako Qatar, sikuwa najua ako Somalia. But on Thursday on 31st tukaambiwa, tukatumiwa picha eti baba amefanya nini, amekufa. Na that time alikuwa amesema ana travel akufike Kenya on Saturday. Hata akanitext kwa WhatsApp akaniambia nitafika Niwatumie fare mkuje na wajukuu. Mwishowe nikapata simu kutoka nyumbani, baba ashakufa. Sasa kwa maoni yangu, naomba yeyote aliyo na msaada aone kilio cha wazee, ya wazee na mama na sisi watoto wake, waturudishie mwili yake. Hatutaki chochote, tunahitaji tu mwili yake tuzike na tuachane naye. Na kama huyu Hassan, sijui ni Hassan ama sijui ni nani mwenye alimpeleka Somalia, tunanyenyekea kwako, tunakuomba utuachilie mwili ya baba yetu, utuletee, hata kama itafika Nairobi, hata kama itafika Wajir boda, utuambie, hatuna shida na wewe, bali utupe mwili ya baba yetu tumzike, sababu alienda kututafutia.
Tumejaribu kufuatilia serikali, tuambia tungoje, tungoje, hatupati jibu kutoka saa hizi. Saa hii ni wiki 2 inaelekea kuisha, hatujapata jibu lolote. Tulikuwa tunaomba kama serikali itusaidie, ituletee hata mwili peke yake, tutashughulika na zingine, tutafanya kazi. Tumejaribu kila kona, kila mahali, ngoja ngoja, na muda unaenda. Babangu anaozea Somalia.
Familia hii sasa inasema haipati lepe la usingizi kutokana na kifo cha mpendwa wao, ikilia nguu wa serikali kuu na ile ya kaunti ya Kakamega kuwasaidia ili kuwezesha kuufukua mwili wa marehemu uliozikwa katika taifa jirani la Somalia ili uweze kurejeshwa nyumbani, kwani mila na desturi za jamaa hiyo haziruhusu mzee wa familia kuzikwa nje na boma lake wakati anafariki.
Ndugu yetu alitoka nyumbani akaenda Nairobi, hatukujua alielekea upande gani, lakini baadaye tunapata ashakufa na ako Somalia. So tunashindwa, tunaomba serikali yetu kuu kuanzia kwa Mheshimiwa Ruto, kama inawezekana, bakusaidie tufuatilie hiyo mwili, bakuletee hapa, itoke huko, hata kama banaleta Nairobi, tunaweza chukulia hapo, tukuje tuzike. Mila yetu hatuzikwi nje.
James Shitemi, kaunti ya Kakamega.